Okay, meneja Dingano, kuna kitu ambacho pia nataka tuzungumzie kwa sababu pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao umekuwa ukizungumza fact by the way. Tumeona wimbo mpya wa Diamond. Moja kati ya wimbo ambao una midondoko kama ya pwani, taarabu, sijui niite taarabu, sijui niite mdundiko. Sofa naamini kwamba katika pita pita zako naamini umesikiliza, kama hujasikiliza basi hata Insta ukiwa na Clo Clo umeweza kukutana nayo. Sofa nyimbo na dakika 10, watu wajiuliza ile ni nyimbo ni nini?
Na ile nyimbo imetoka lini?
Imetoka saa 8 kama sikosei.
Ya jana usiku. Hamna nyimbo pale. Mimi nimeshakwambia Diamond uwezo wake sasa hivi umeshaisha. Zile nyimbo za kuimba kina Zuchu zile. Ile nyimbo anatakiwa imbe Zuchu, Mbosso, nasoma sijui ndio zile nyimbo. Kwa ukomavu wa Mwambino, si ndio bana, na ukubwa wa Mwambino na jinsi anavyojiona bonge la janti kwenye Bongo Flava, si ndio bana? Anaimbaje nyimbo za kitoto kama zile? Eh? Hivyo wewe umeshakaa kwa mwana Alikiba anaimba nyimbo za hovyo kama zile? Eh? Ndio maana tumetoka kuongea hapa, Mwamba acha atimize miaka 20, anajua anachokifanya. Unatuimbiaje si nyimbo kama zile? Yaani mimi nikae kabisa sasa leo na mke wangu nisikize ile nyimbo, si ndio?
Kuna
Eh?
anakuambia kuna
Mimi sitaki kuzidisha maneno mengi, lakini kwangu mimi nyimbo ni matusi tupu. Unasoma? Yaani ni matusi, tena matusi ya hovyo. Ndio maana nilikwambia bila kuimba nyimbo chomeka chomoa, toa shuka hapa, lete sijui mvua ikinyesha sijui ndio tuingie ndani tukazagamuane, sijui hizo ndio nyimbo zao. Mimi kila siku sinaongea hapa. Blaza, mziki mzuri, si ndio bana? Sio unaanza kutukana matusi. Umesoma? Kwenye maisha ukishakuwa wewe mtu wa matusi huwezi kufanikiwa kwanza. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe hataki. Umesoma sijui? Nyimbo sijui, yani mimi unajua hata kuielezea nashinda kwa sababu nisije nikasema ile kitu ambayo tumetokea pale. Kwa sababu inaona kama inaendana endana hivyo hivyo. Umesoma? Yani nitashindwa kuielezea ile nyimbo. Na ndio maana nilisikiliza ndani ya dakika 0 nikaitoa. Kwa sababu siwezi kutoka na kitu. Mimi siwezi kukaa sebuleni niko na familia naweka ile nyimbo. Sawa, sawa ni nyimbo ambayo tutacheza klabu, mabaa, wapi wapi, lakini je, hivyo vitu wanavyovitaka wao hivyo sijui BT hizo, sijui nini, ndio zinakuja kwa sababu ya zile nyimbo. Blaza, nyimbo za dakika 10. Eh, imekuwa taarabu au?
ukikatakata hata nyimbo tatu napata.
Nyimbo nne unatoa hapa za Bongo Flava ndugu yangu. Umesoma sijui? Kwa kila siku ninazungumza, Mwambino uwezo wa kufikiri kuhusu kuchora mziki umeisha. Ushanisoma? Ushanielewa? Alikiba, si ndio bana? Na ujinga wake wote hajawahi kuimba nyimbo za hovyo kama zile. Tunalipenda ile shudelele kama muondoko fulani hivi, au sio bana? Na kuna nyimbo moja ya nini? Ya nini? Ya Karima, sijui ya Karima, sijui nini. Unajua zile? Yaani kuna ngoma ukiimba, si ndio bana? Hata shetani anajua huyu dhambi nimpunguzie. Umesoma sijui? Lakini mwisho wa siku wewe unaimba nyimbo za ajabu, hazieleweki. Diamond kwa ukubwa wake, ujanti wake, huyo msanii wenu nilipola kwa sekunde, kwa dakika, sijui kwa mwezi, sijui, ndo anaimba nyimbo za kitoto kama zile. Harmonize na ujinga wake hawezi kuimba nyimbo kama zile.
Kwa pale meneja hujakota hata mstari mmoja.
Nani?
Wewe.
Alafu naanzaje kuimba? Yaani mimi naanzaje kukaa nikaimba nyimbo ya kitoto kama ile? Kwa sababu ile nyimbo imejaa matusi. Sasa mimi naimbaje?
Kuna nazi.
Eh? Kuna nini?
Kuna nazi.
Kuna nazi? Bana, mimi hiyo nyimbo hata kuielezea ninashinda kwa sababu nitatukana hapa kwa ninavyojijua mimi. Umesoma sijui? Kwa hiyo mwisho wa siku pua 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 vel pua ile nyimbo. Sio nyimbo ya kuimba Diamond. Ile nyimbo angemwachia Zuchu sawa. Tungesema yes, umeelewa sijui? Kwa sababu Zuchu ndio miondoko yake ile. Lakini mtu mzima kama yule pale, kuna nazi, sijui pakua, sijui nini, panua panua miguu, sijui kufanyaje, hamna kitu bana. Tusiulizane majimbo majimbo ambayo yana mpango bana. Tuzungumze vitu ambavyo vinajenga. Unajua vile? Lakini mwisho wa siku Mwambino kafeli pale. Yaani pale kafeli live. Ni wewe nisikize mimi.
Nilisoma comment, kuna mtu alisema kwamba katika upande wa huko Diamond alipokuja, asifike tena, asirudie tena, ni kama vile kajizalilisha.
Kajizajilisha mara ngapi? Mara mwisho ameimba mchiriku hapa. Umeenda wapi? Na ule mchiriku ndio umemfungia giza ule. Watu wakajua kumbe sasa hivi hamna kitu. Mwenzake amekuja na mitu, amekuja na furaha huyo. Anaondoka na chati zake. Kila siku yeye tu. Mitu, mitu ukienda huku mitu, mitu ukienda huku furaha yangu ni wewe. Yeye ametoa nyimbo mbili hapa. Ule mchiriku na nyimbo yake moja alitoa hapa. Nyimbo gani inaitwa ile? Baada ya mchiriku. Maana Harmonize alianza kutoa nani kasema ex wangu ana enjoy? Ex, si ndio bana? Na mimi nilimdia nikamwambia blaza hapa umefeli. Tunataka mzigo mtaa umekumisi, ndo akaja na furaha yangu ni wewe. Ikaondoka mtaani. Umesema sijui hajatulia mitu imefanya vizuri duniani. Grammy inaweza kaja au BT karibuni hapa. Umesoma sijui hata mzungu ukimsikiliza anajua yes huyu mwanamuziki waliumiza kichwa. Si ndio bana? Haya, hii nyimbo gani ametoa jamani? Hebu chukua hii nyimbo yake, afu chukua nyimbo ya mwanadada mitu weka pale. Wewe unaenda wapi? Eh?
Chukua mitu, chukua na hiyo, sijui kuna nazi, sijui kuna maharage, sijui pakua pakua nini, weka pale. Unaenda wapi? Lazima tuambiane ukweli, mziki mzuri unajionyesha kwenye masikio blaza. Umesoma sijui? Yes.
Manager Diamond miaka miwili mitatu iliyopita nyuma alikuwa akitoa nyimbo siku moja masaa kadhaa viewers milioni 2. Lakini sasa hivi tunaona ile nguvu ya Diamond imepungua. Nyimbo siku mbili imetoka lakini hata viewers 500,000 haijafika. Unadhani Diamond ubora wake umeshuka kwenye mziki wake na ndio maana hiki kinaonekana sasa hivi hata namba zile za viewers zinashuka?
Nilizungumza toka mwaka juzi hapa, mkashindwa kunielewa. Mwaka jana nimezungumza, mkashindwa kunielewa. Sio bana, namba za Mwambino zinashuka siku hadi siku. Ndio maana nimeshangaa sana leo Baba Levo, sijui jana sijui juzi, anazungumza vitu ambavyo havipo. Kabla hujatoa kwanza kibanzi cha mwenzako, toa boriti yako. Sawa bana? Kama mtu ametoa nyimbo, ametoa jana usiku saa 8, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Hii saa 11. Masaa zaidi ya 24 hayo. Si ndio?
Bado mpaka saa 8, saa 8 ifike ndio masaa 24.
Eh? Haya tufanye 8 8 16. Haya tufanye 8 8, sasa hivi ngapi? Sasa hivi 12.
12.
Saa 12. Kwa maana yake inakuwa masaa 10 na ngapi? Si masaa 20? Si bado manne tu?
Bado Bado.
Au masaa 18? Hata ikiwa bado masaa 10, mwambie tunayemjua sisi sekunde tu ameshaondoka na viewers. Au marobot sasa hivi haifanyi kazi.
Aliwahi kuweka rekodi ndani ya masaa 6 kupata viewers milioni 2. Aliwahi kuweka rekodi.
Nyimbo yake ile ya Hawaii, ile nyimbo na Koffi Olomide. Akaja kuvunja rekodi nani? Harmonize, Attitude.
Attitude.
Sasa akavunja rekodi ile. Umesoma sijui? Yaani minyosho juu ya minyosho. Umesoma sijui? Lakini Mwambino mpaka sasa hivi ana nini huko mtandaoni na ndani angalieni.
Laki shafika kile ngoma.
Ni kama
YouTube au? YouTube? YouTube sio mtandao wa wasanii.
Mtandao wa nani sasa?
Eh?
Mtandao wa nani?
YouTube hata wewe unatendi. Wasanii wana platform zao wameandaliwa. Boomplay, wanasema Spotify sijui, Audiomack, nini Shazam, sijui Tazan, sijui Shazam, sijui Shazam, sijui hiyo na nini nyingine hii?
Audiomack. Shazam. Shazam. iTunes.
iTunes sijui na ile unasema hey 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 natoka muziki ndio Shazam hiyo. Si ndio bana? Zile ndio platform za wasanii. Yaani wewe kule ukivimba, yaani wewe kule namba zako zikisoma, wewe kweli kidume. YouTube mtu wa kwanza kutende duniani alikuwa mchunga ng'ombe, si ndio kwa DCS story? Eh. Umesoma sijui? Kwa hiyo YouTube hata kuku hapa sasa hivi ukimpeleka juu ukampiga mshale hivi juu kwa juu, kama kweli video imetoka fresh ukapost, au unaondoka na viewers, mwisho wa mwezi unachukua mshahara.
wanasema nyimbo ndefu dakika 10 kama interview ya Dingano.
Sasa haya, nyimbo ndefu kama interview ya Dingano. Mwisho wa siku namba zinasomaje? Kama za Dingano tena? Pua, hamna kitu.
Msanii anapeleka taarabu kimataifa.
Nasema sijui. Mwambino anatakiwa jitathmini sana, muda wake umeisha. Wewe nisikize mimi. Umesoma sijui? Namba za Harmonize za Me Too, no, tena toa Me Too. Namba za Harmonize, furaha yangu ni wewe. Sawa? Chukua nyimbo zake Mwamba ulizotoa zote, ile mchiriku na hapa katikati hapo kuna nyimbo alitoa na hii hapa. Ndio unapata viewers vya hii nyimbo. Uongo naogopa. Kwa sababu kama furaha yangu ni wewe katika zile nini zile platform zote zile kote zimechukua namba zimenyonga huko.
Kweli.
Sawa? Me Too kote zimenyonga huko. Nilizotaja hapa. Umesoma? Tumetoka Afrika Mashariki, Magharibi, yani mpaka Asia mpaka dunia. Goma linapigwa Uingereza na Marekani sasa hivi. Kuna mastudio tofauti tofauti. Sijui mwenyewe sijui. Wazungu wana dance huko. Challenge. Umesoma sijui? Ehe. Wewe hii nyimbo dakika 10 huyo mzungu ana kazi za kufanya. Eh?
Watu wasema, lakini pia kuna wengine wanasema wanapenda mdundiko ule.
Mdundiko?
Lile
Kwani Mwambino kuimba mdundiko sio leo. Kwani kipindi cha nyuma sasa naimba mdundiko ndio dakika 10?
alimba nasema nawe.
Dakika 10.
Na ilimletea tuzo.
Dakika 10? Dakika 10 ilikuwa.
Dakika 10.
Sasa je, nimekuambia huyu kasha feli, hana mipango, imeisha.
Kuna comment moja ya shabiki nimesoma anakuambia kwamba nimesikiliza nyimbo mpaka nimechoka nimezima.
Yaani kama ile nini kanyaga, kanyaga, tatatata kanyaga, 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 kanyaga. Yaani wewe kanyaga mwanzo mwisho mpaka inaisha. Sasa ndugu yangu naimba kitu gani? Umetaja kanyaga kanyaga ile rafiki yangu mpaka mtu anachoka kuzungumza. Umesoma sijui? Kwa hiyo mwisho wa siku wasanii wetu wajitathmini. Ukiona wewe umeshapotea, kaa pembeni, chukua watu ambao wanajua kuchora muziki wakupe. Umesoma sijui? Mbona Harmonize hana mabambe? Nikimsikiza Alikiba, nikimsikiza Harmonize, nyimbo zao zinaondoka zinaenda. Umesoma sijui? Juzi kati hapo nimeona papa papa pam param papa pam pa ile nyimbo ya Dully Sykes na Alikiba. Nyimbo imeondoka. Umesoma sijui? Yaani sijui kama mnanielewa, sio bana? Mwambino hawezi kutuaminisha sasa hivi yeye ni bora.
Muda wake umeshaisha. Wewe sikiza mimi. Haiwezekani watoto wadogo wanampiga shavu kila siku. Wanampiga KO, ambakati, au sawa, mwisho wa siku wanamflotisha anaamka kesho. Umesoma sijui madogo wanatoa mashine kali, nyimbo kali ujue. Sawa bana? Zinasikilizika mpaka vyumbani kwa watu wanaojitambua. Sio chenyeelewa? Sasa mwisho wa siku nakuja kutuimbia nyimbo ina dakika 10. Why?